Naomba uchukue neno hili underline, wenye tabia za ushoga. Kuna shoga na mwenye tabia za ushoga. Inawezekana sio shoga, lakini ana tabia za nini? Wana mitandao, nawaombeni kwa unyenyekevu mkubwa, hakikisha mtandao wako haumbebi mtu ambaye anaenda kuharibu jamii ya watoto wetu. Unaweza kuona raha tu anakupa content, anakupa follower, lakini fahamu ya kwamba anatuharibia kizazi cha taifa letu. Fahamu ya kwamba anaenda kinyume na miiko ya nchi yetu. Fahamu ya kwamba anaenda kinyume na misingi ya imani zetu. Hebu mnyime spotlight. Unamkuta mwanaume amevaa pale kitaiti, anabinuka, anafungua fungua gari yake, na wewe unamrekodi huku nyuma ya makalio, unaona raha. Hilo jambo sio jema. Basi kama wewe unataka watoto wako wafate huo mkondo, chukua basi kawaonyeshe wanao, lakini usitumie hiyo fursa kuiweka kwenye mitandao, ili inafika hatua mtu anaperuzi kwenye simu yake anakutana na vitu ambavyo mwisho wa siku unamtengenezea hata na ugomvi na familia yake, kwa maana wewe unafuatilia haya mambo. Kwa hiyo wana mitandao, naombe sana, hilo ni ombi, sio lazimishi, lakini nawaomba mnisaidie kuhakikisha kwenye vita hii. Sisi hatukatai faragha ya mtu. Sisi kama serikali hatuwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu huku tukaangalia anafanya nini. Lakini unapoweka kwenye mtandao, maana unataka watu wote waone. Unataka kuwa agent wa shetani ili tufanye nini? Sisi tunataka tuende mbinguni. Kwa kila mwenye mtandao, na wewe ndugu yangu Shabani, hakikisha Jumikita yako ina kamati ya nidhamu ya kuonyana nini kwa nini. Yaani msisubiri serikali ije. Mkichukuliana hatua nyinyi kwa nyinyi, mtatusaidia sisi kutokuonekana tunaminya. Kwa sababu siku hizi ukimwambia mtu bwana unafanya vibaya, mnaminya uhuru wa habari.